Wigo wa kodi tunaiacha nyuma sekta ya ardhi. Ikumbuke maneno ya Baba Taifa kwamba tukiwa ardhi, ardhi ni kila kitu. Ukizungumzia ardhi, madini ya kwenye ardhi, kilimo kwenye ardhi. Leo hii tunaona jitihada kubwa kwenye sekta ya ardhi kupitia Wizara ya Kilimo. Anahangaika kweli waziri wa fedha, waziri wa kilimo kuhakikisha sekta ya kilimo inakuwa, lakini atakwama. Leo hii mkulima Mtanzania, Mheshimiwa Naibu Spika, ana ardhi yake haina faida, ardhi yake haimsaidii kwa sababu haina thamani. Sasa mkulima ili akopesheke, mtampelekea benki za kilimo, benki zote, lakini hawezi kukopesheka, ana eka 10, ana eka 20, ana eka 100. Ardhi ili iwe na thamani lazima ipimwe. Ikishapimwa inapanda thamani na inakuwa mtaji. Labda kwa haraka haraka nitaje faida chache za ardhi ikipangwa na kupimwa vizuri. Kwa haraka haraka, Mheshimiwa Naibu Spika, ili nitunze muda wangu. Faida ya kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza tunakuwa na matumizi bora ya ardhi kama nchi. Kila eneo linakuwa limepangwa. Lakini pili, kuiongezea ardhi thamani na kuifanya kuwa mtaji. Lakini tatu, kuziongezea mapato halmashauri zetu. Nne, kufanikisha zoezi la anwani za makazi. Leo hii naona Mheshimiwa Naibu na Mheshimiwa Waziri Nape amekuja na jambo jema kwa taifa letu, postcode na anwani za makazi. Najiuliza maswali, mimi kule Mlimba kijijini, ile barabara zile za asili tunasema hii barabara ya mtaa, hakuna mtaa. Kwa hiyo yote haya kwa sababu hatujaipanga na kuipima nchi yetu. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani kuna haja ya kuipanga vizuri na kuipima nchi yetu. Lakini nyingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ambayo ndio eneo langu la leo kwenye mchango wangu, inaongeza wigo wa kodi, yani tax base. Nizitaje tozo za ardhi, Mheshimiwa Naibu Spika. Ya kwanza ni stamp duty. Ya pili ni premium. Ya tatu ni land rent ambayo ni sustainable. Ukiwa na watu walipa kodi wa sekta ya ardhi, land rent milioni 10 tu. Hatuhangaiki na hizo mambo mengine wala sijui sitaki, lakini hatuhangaiki, milioni 10 tu. Mheshimiwa Waziri wa Fedha na Mheshimiwa Naibu Spika. Sasa sekta hii, eneo lingine ni registration fees ambayo ni 1%, capital gain 10%. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, hizi zote ni fedha ambazo tunaziacha. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa nataka nieleze taratibu za upimaji na hizi kwa mujibu wa sheria. Ili ardhi yote ipimwe, Mheshimiwa Naibu Spika, lazima uanze na mpango kabambe. Leo hii naona jitihada za serikali kuwekeza fedha kwenye halmashauri, lakini hizo fedha tukija kuzipima, matokeo yake tutakuja kuona changamoto. Kwa nini Mheshimiwa Naibu Spika? Nchi hii tangu tupate huru, halmashauri pekee yenye master plan ni Dodoma, and I stand to be corrected. Nchi nzima halmashauri pekee yenye master plan ni Dodoma, yani mpango kabambe. Master plan ni kama katiba, I stand to be corrected. Na tano,
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa, taarifa.
Nataka nimtaarifu tu Mheshimiwa.
Taarifa, taarifa Mheshimiwa. Taarifa ya waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Napenda kumpa taarifa msemaji. Tunazo halmashauri 26 zenye master plan nchi hii na sio Dodoma peke yake.
Asante Mheshimiwa Kunambi, taarifa hiyo.
Sipendi, sitaki kubishana naye kwa sababu namheshimu.
Sio kubishana, huyu ndio mwenye sekta.
Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nipokee taarifa.
Sio swala kubishana.
Naomba nipokee taarifa, napoteza, naomba nipokee taarifa.
Twende.
Naomba kupokea taarifa.
Ameshaipokea taarifa.
Nimepokea taarifa.
Endelea Mheshimiwa Kunambi, zungumza na kiti.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee na mchango wangu. Ili ardhi ipimwe ina mambo makuu matatu. Ya kwanza ni mpango kabambe, yani master plan. Huwezi kupima ardhi kama hakuna mpango kabambe. Utapima tu upimaji wa holela. Lakini namba mbili, lazima uwe na ramani za mipango miji. Na namba tatu, lazima uwe na ramani ya upimaji. Sasa maeneo haya, Mheshimiwa Naibu Spika, labda nieleze eneo hili. Kabla sijaendelea, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze na niende kwenye success story.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Mchango wake ni mzuri, ni mzuri sana. Na shida kubwa sana katika eneo hili la ardhi ambayo inatakiwa kusaidia sana kufungua tax base au wigo wa kodi. Dar es Salaam ni mfano tu. Pamoja na sifa zote alizozisema, Dar es Salaam bado ni shida. Watu zaidi ya milioni 6, kuna makazi yasiyopungua milioni 4, lakini makazi yaliyopimwa hayafiki 400,000.
Asante, asante, asante ka.
Mheshimiwa Naibu, shida ni kubwa.
Mheshimiwa Kunambi.
Kwa hiyo mchangiaji anachangia vizuri katika eneo hilo.
Mheshimiwa Mtemvu, kaa chini.
Mheshimiwa Spika, ninaipokea taarifa ya mjukuu wa Mwasisi Zuberi Mtemvu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijielekeze kwenye success story hapa Dodoma. Hapa Dodoma. Mheshimiwa Naibu Spika, miaka mitatu minne iliyopita Dodoma tulikabidhiwa, Dodoma jiji likabidhiwa jukumu la kupima na kupanga Dodoma. Nitakumbuka siku moja nikiwa na hudumu kama mkurugenzi wa jiji, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliniita ofisini nikiwa na mstahiki meya na afisa mpango miji wangu, akiniuliza ni lini utagawa viwanja kwa watumishi wa umma. Sikumwomba fedha, sikwenda benki kukopa, nilimjibu nipe miezi mitatu naenda kukabidhi viwanja kwa watumishi wa umma. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, Dodoma mpaka ninaondoka na nahitimisha utumishi wangu wa ukurugenzi wa jiji wa Dodoma, niliacha viwanja takriban 400,000. 400,000. Na nilitumia njia gani? Naomba niseme kidogo. Niliwaita wataalamu wangu, yani management team. Nikawaambia wanishauri. Sasa wengi walisema tupime wenyewe. Nikachukua eneo la Michese viwanja 2000. Wanikabidhi viwanja hivyo kwa muda wa miaka mitatu. Nikatumia sekta binafsi. Nikapima viwanja zaidi ya 390,000 kwa sekta binafsi. Sasa hii naieleza kwa sababu ni success story. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika,
Taarifa.
ana wakati wake.
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika, msemaji anapozungumza asitupe stori ambazo sasa hivi ndo zinatuletea matatizo kwa nchi hii. Akiwa mkurugenzi wa Dodoma kama anavyosema, tulikuwa na stori ya Kinondoni kuongoza migogoro. Sasa hivi kitaifa Dodoma inaongoza kwa dhuluma ambazo wamezifanya kwa wananchi. Kwa hiyo huo sio mfano ambao anaweza kuutolea kama success story kwenye kazi aliyoifanya.
Mheshimiwa,
Sipokei taarifa yake. Naomba niendelee. Unajua mimi nazungumza mambo ya kitaifa. Na nizungumza no. No, hapana. Nazungumza namna gani
Taarifa mwenyekiti. Taarifa ya naibu spika.
Waheshimiwa, Waheshimiwa,
Naibu Spika, naeleza namna gani.
Taarifa.
Waheshimiwa, mwacheni Mheshimiwa Kunambi amalize mchango wake. Endelea Mheshimiwa Kunambi.
Taarifa mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nachoeleza nazungumza hapa na Mheshimiwa Waziri wa Fedha nisikie.
Taarifa mheshimiwa.
Nachosema nchi hii ni tajiri. Sekta ya ardhi peke yake, hebu nieleze tu mathalan. Tuna idadi ya watu milioni 6. Hati miliki milioni 2. Tangu tupate uhuru.
Taarifa.
Ndio nikasema Kenya tu hapa jirani wana milioni 11 na ardhi yao ni kilomita za mraba 580,000 tu. Sisi 900,000 na kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili ni sensitive. Na niseme tu kwa dhati.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, mwacheni Kunambi amalize mchango wake. Mheshimiwa Kunambi, endelea.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kuendelea kunipa nafasi. Nataka kusema nini Mheshimiwa Spika? Naibu Spika, ardhi hii yani si kama, na nasema tu kwa dhati, niliwahi sema hapa sitaacha kuzungumzia ardhi mpaka nione kama nchi tumechukua hatua kuifanya nchi yetu inapimwa na tunaongeza wigo wa kodi kwenye sekta ya ardhi.
Kengele ya pili.
Mheshimiwa Naibu Spika,